Hatimaye Zuchu anatuonesha amefanikiwa kupata ujauzito wa Diamond Platnumz, na hili ni jambo ambalo pengine kuna baadhi ya watu wamefurahia sana, lakini kuna baadhi ya watu wamechukizwa sana na taarifa hii hapa ya Zuchu kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Zuchu na msanii Diamond Platnumz sasa hivi kwenye mahusiano ni kama miaka miwili hivi, na kuna baadhi ya watu walihisi pengine mwaka huu 2024 Zuchu na Diamond Platnumz hawako pamoja tena, kwa sababu hatujaona picha ya karibu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna distance ambayo tunaiona sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kumbe Zuchu ndio hivyo. Leo hii kupitia Snapchat kuna hii hapa video ametupostia na kuna maneno ambayo ameandika, ni wazi kabisa kwamba pengine sasa hivi Zuchu ni mjamzito, na hili jambo ameliandika mwenyewe kupitia akaunti yake ya Snapchat. Sasa watu wengi walikuwa wanamkataza Zuchu kwamba jaribu sana usibebe ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz tunamjua. Kipindi ambacho alimpa Tanasha Donna ujauzito ndio kipindi ambacho alikuwa anapanga kufunga ndoa na Tanasha Donna, lakini Tanasha pale ambapo alijifungua tu, Diamond Platnumz akaachana kabisa na Tanasha Donna na akamwacha Tanasha Donna aweze kurudi Kenya aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia ilikuwa hivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady. Zari alikuwa yuko serious kabisa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz na alikuwa amesettle na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz alipompatia ujauzito Zari na baada ya Zari kujifungua Nillan, hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz alipoteza kabisa ile ladha ambayo alikuwa anaiona kwa Zari the Boss Lady, na ndio maana akamwacha Zari na akahamia kwa Tanasha na vitu kama hivyo. Hivyo msanii Diamond Platnumz inakuwaga ni kawaida yake kwamba akishampatia mtu ujauzito basi moja kwa moja anaachana kabisa na huyo mtu. Sasa leo kuna hapa post ambayo Zuchu ametupostia. Ameposti video ambayo video hii kwenye eneo la tumbo hapa ameweka blur, yani ni kama ameficha eneo la tumbo mtu asiangalie vizuri tumbo lake lipoje. Na nyuma ya hiyo picha kuna hii hapa screenshot ambayo Zuchu aliposti ikionyesha mtu anamuuliza dada yake kwamba hivi nikiwa na ujauzito ninajisikia dalili gani? Hizo ni screenshot ambazo Zuchu amezipost hapa, na of course hii hapo screenshot ambayo unaiona hapo kwenye screen ndio Zuchu ambayo ameishare moja kwa moja kupitia Snapchat, na watu wengi wanasema ukiona mtu ameanza kuposti vitu vingi sana kuhusiana na ujauzito na vitu kama hivyo, basi ujue moja kwa moja pengine mtu huyo tayari amepata ujauzito, na Zuchu sasa hivi pengine ni kweli amekuwa ni mjamzito, na ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba itakuwaje, lakini hatujajua sasa hii mimba ina umri gani kwa sasa hivi, kwa sababu hata tumbo bado sio kubwa sana, lakini namna ambavyo Zuchu ameposti hii video na ameiziba pale eneo la tumbo moja kwa moja, watu tunasema kweli Zuchu ni mjamzito. Lakini tusubiri kwa ukaribu kabisa tuone kwamba ujauzito huu una muda gani na vitu kama hivyo, na ni kweli ni ujauzito wa Diamond Platnumz au imekaaje. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaweza kumpa hongera na utaweza kumshauri chochote Zuchu, kwa sababu Zuchu ameshauriwa sana na Mange Kimambi, ameshauriwa sana na watu wengi. Asilimia kubwa ya watu wanamwambia kwamba Zuchu, ukitaka uharibu kabisa mahusiano yako wewe na Diamond Platnumz ya kazi pamoja na mahusiano ya kimapenzi, basi mbebee ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu atakuacha. Diamond Platnumz anashinda na wanawake warembo wengi sana, hivyo inakuwa ni ngumu sana kutulia na mwanamke mmoja. Nikushukuru sana rafiki yangu mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.